Siku moja baada ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Mohamed Mchengerwa kuwataka wagombea walioenguliwa kinyume na utaratibu kukata rufaa, Chama cha Demokrasia na Maendeleo kimetoa tamko. Chadema imetoa tamko hilo kupitia taarifa kwa umma iliyotolewa na kusainiwa na Mkurugenzi wa Itifaki, Mawasiliano na Mambo ya Nje wa chama hicho, John Mrema, leo Novemba 9, 2024. Taarifa hiyo inasomeka kama ifuatavyo. Naisoma. Taarifa kwa umma. Waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Mohamed Omari Mchengerwa jana Novemba 8, 2024 akizungumza na waandishi wa habari jijini Dodoma alisema kuwa wagombea walioenguliwa wakate rufaa na kuwa rufaa hizo zitasikilizwa kwa haki. Baada ya kauli hiyo ya waziri jana, leo Novemba 9, 2024, tunapokea taarifa kuwa ofisi za watendaji wa mitaa, vijiji na vitongoji zimefungwa kuanzia Bukoba vijijini, Dar es Salaam, Simiyu, Solwa, Bariadi na maeneo mengine nchini. Mosi, tunaitaka TAMISEMI ielekeze wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi wawepo ofisini ili kupokea mapingamizi yetu. Pili, TAMISEMI ifungue mlango mwingine wa kupokea mapingamizi ikiwa watendaji wataendelea kukaidi amri ya kuwa ofisini. Hii ikifanyika itatuthibitishia kuwa kufunga ofisi ni maelekezo ya TAMISEMI kwa watendaji hao. Na tatu, tunataka kuona hatua za kinidhamu zikichukuliwa dhidi ya watendaji na wasimamizi wote ambao wanaharibu uchaguzi kwa makusudi, huku wakijua kufanya hivyo kunaweza kulitumbukiza taifa kwenye machafuko. Nne, kuna wasimamizi wa uchaguzi ambao wameondolewa kwenye nafasi zao baada ya kufanya uteuzi jana, kama Buhigwe, Kigoma, wameshushwa vyeo na kuteuliwa wasimamizi wapya. Tunataka kujua sababu za kuondolewa kwao, kwani huu ni uthibitisho kuwa TAMISEMI inaelekeza hivyo. Tunawataka wanachama, wagombea na viongozi wetu wa maeneo yote walioinguliwa wakate rufaa na kwenda kuziwasilisha kwenye ofisi za watendaji. Kama zimefungwa ofisi hizo, wakae hapo mpaka ofisi zitakapofunguliwa na watendaji kupokea mapingamizi yetu. Imetolewa leo Jumamosi tarehe 9 Novemba 2024 na John Mrema ambaye ni mkurugenzi wa Itifaki, Mawasiliano na Mambo ya Nje. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kuhusiana na uchaguzi huo.